Na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Viongozi wa soko la wazi la Machinga lililopo Mtaa wa Kitenge, Kata ya Majengo katika Jiji la Dodoma wamesimamishwa uongozi kupisha uchunguzi kutokana na kudaiwa kutenda makosa ya kiuongozi na kijinai kwa wafanyabiashara wa soko hilo. Agizo hilo limetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alipokua akitatua kero za wafanyabiashara wa soko hilo katika mkutano wa hadhara ulioitishwa ndani ya soko hilo.
Viongozi hawa wameonekana katika sehemu kubwa ni sehemu ya tatizo, ukiacha ya miundombinu. Viongozi kumekuwa na tuhuma nyingi, ziko tu za kiuongozi, lakini nimeogopa kidogo kwa sababu ziko nyingine za kijinai, la kufoji vitambulisho, la kufoji barua, zile ni tatizo kubwa zaidi. Hatuna hakika mpaka uchunguzi ufanyike, lakini naomba nielekeze yafuatayo. Wakati kazi ya mkurugenzi ikiendelea, na mimi nitatoa mtu aungane na timu yenu huko. Mkoa utatoa mtu, katibu tawala yuko hapa, utafuta mtu mzuri mwaminifu kabisa wa kuungana na timu hii. Lakini tunajua wakati uchunguzi huo unafanyika, hawa watu mwenyekiti na meneja wao wamesimamishwa mpaka uchunguzi utakapokamilika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma, Machinga, Mheshimiwa Samia oye! Baada ya uchunguzi ndipo tutajua nini kinafuata. Kwa hiyo mkurugenzi, hilo fanyia kazi haraka. Kesho tu akabidhi vitu ili wasije wakatoka maofisini bila kukabidhi vitu vinavyotakiwa kukabidhiwa. Ndugu zangu machinga, mimi niwashukuru sana. Tutaendelea kushirikiana na nyie kwa sababu ni sehemu muhimu sana ya maendeleo ya mkoa wetu wa Dodoma. Kama ambavyo nimekuwa nikiahidi kila siku, tutakuwa tunakuja mara mbili kwa mwaka kufanya mikutano na nyie, na kama kutakuwa na changamoto kabla hatujaja, milango yetu iko wazi ili kuja kusikiliza mambo yanayojitokeza. Lakini niwahakikishie, mimi kama kiongozi wa mkoa wa Dodoma, mtahakikisha mnakaa na mnafanya biashara hapa Machinga kwa amani na utulivu, kwa sababu ndio dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Dhamira ya serikali ilikuwa ni kubwa sana juu ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni sisi machinga. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha, Mungu atusamee na tuokoe, uongozi uliokuwepo huu wa wafanyabiashara ndani ya soko la machinga pamoja na usimamizi wanaosimamia hili soko upande wa serikali huu unaohusika na jiji, mimi nasema moja kwa moja hapa ndio kiini cha kutafuna hili soko letu sisi. Mambo mengi yanakwama kwenye hili soko kwa sababu ya kujuana.
Ingia hapa hakuna vikao vya wafanyabiashara na viongozi husika upande wa wafanyabiashara.
Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, sisi viongozi wa soko hili tufanyie uchunguzi, tuna maeneo mangapi mangapi?